Barabara kabisa mpenzi mtazamaji, ni tarehe 9 mwezi Novemba mwaka huu wa 2023. Bila shaka nimekukosa sana mtazamaji, nimekupeza sana baada ya kuwa kwenye likizo ndefu, lakini sasa nimerejea. Karibu sana mtazamaji, kipindi ni Jukwaa la KTN. Tuko na mengi ambayo tumekuandalia bila shaka kwenye siku hii ambapo Rais William Ruto amehutubia taifa. Ni kwenye hotuba yake ya kwanza kabisa kikatiba mtazamaji kwa taifa kuhusiana na hali ya taifa humu nchini mtazamaji, baada ya kutoa zana za uongozi mwezi Septemba mwaka jana. Lakini je, ni yapi yaliyoibuka kwenye hotuba ile? Je, yale ambayo yamekuwa yakiwasibu wa Kenya yaliangaziwa kikamilifu kwenye hotuba ile? Ndio mada hapa studioni mtazamaji, nikiwa na wageni wangu, ambapo hapa kwenye studio siko peke yangu, niko na hapa karibu John Swaka, huyu ni wakili ambaye vile vile ni mchanganuzi.
Asante sana.
Karibu sana wakili.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, vile vile hapo katikati tuko na Daktari Harun Hassan, ni mchanganuzi. Karibu sana daktari.
Asante, asante sana.
Naam, na upande ule mwingine pale mwisho kabisa tuko na Luchetu Likaka, mchanganuzi. Karibuni.
Asante sana.
Naam, bila shaka mtazamaji, mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Moja kwa moja tuanze mada hii. Nataka tuanze hapa karibu. Ni hotuba ambayo wengi walikuwa wanaisubiri mno, hotuba inayojiri wakati ambapo kumekuwa na maswala ibuka, maswala kadha wa kadha, swala la gharama ya maisha kupanda, tuko na swala la mafuriko kwa mfano, maswala mengi, usalama. Sijui wewe sijui ungempa alama ngapi, mfano asilimia ngapi kati ya 1 kwa 10 Rais William Ruto kwenye hotuba ile ya leo iliyokuwa imesubiriwa mno?
Asante sana bwana Wakesho, dadangu. Cha msingi ni sharti tufahamu ya kwamba karibu mwaka mzima na miezi kadhaa yamepita tangu Rais Ruto apate kuapishwa na kupewa zile zana za uongozi.
Naam.
Na unapotazama yale ambayo yamejiri hivi leo kwenye bunge, unapata kwamba kidogo hayaleti suluhu kwa yale mambo ambayo Wakenya wanapitia.
Naam.
Hali ya maisha imekuwa juu. Unaona Wakenya wanataabika, wanateseka sana na mambo ya taxes na mambo mengine, masuala mengine hapa na pale.
Naam.
Kwa kweli ukizingatia yale yote ambayo rais amezungumza hivi leo, ningempa tu 5 kwa maana kati ya 10, kwa maana amekuwa ni katika ile hali tena ya kupeana promises.
Naam. 5 kati ya 10.
Ama kusema kwamba wakati fulani kitu fulani kitafanyika. Nafikiri wakati huu ni wakati wa kupeana suluhu na kusema kwamba mambo haya tumeyatatua, mambo haya tumeyatatua, Wakenya hivi kwamba waweze kujimudu tena.
Naam.
Lakini unapotazama ama unapofuatilia kabisa yale mambo amezungumza, tena ni kusema kwamba ni kuwapatia hope, kusema kwamba labda baada ya muda fulani mtaona utofauti kwa ajili tunafanya vitu hivi na vitu vile. Sharti ufahamu kwamba alipopewa uongozi ama aliposimama pale Kasarani, alisema kwamba mambo haya ya kubadilisha maisha ya wanadamu ama maisha ya Wakenya yanaanza hivi sasa, na Wakenya wataanza kuona utofauti.
Naam. Naam.
Lakini utofauti huo kidogo umekuwa ni changamoto.
Takriban mwaka mmoja baadaye.
Ndio.
Bila shaka hisia zako daktari, ulikuwa pale bungeni wakati wa hiyo hotuba, sijui wewe ni kipi ambacho umetoka nacho pale, pengine kuna yale mazito ambayo wewe ulitarajia atagusia na aliyakwepa ama hakuyazungumzia, unadhani ni kwa nini?
Wakesho si wakati wangu wa kwanza kuhudhuria State of the Nation speech ya Joint Parliamentary Group.
Naam.
Wakati huu dalili haikukuwa kama vile zamani wakati rais anatarajiwa kukuja kutoa hotuba na hotuba yake inakuanga na matarajio mengi, na Wakenya wakiongea juu ya hiyo matarajio kabla hotuba haijasomwa, utakuta 1% utakuta almost 60% ni ile kitu ambayo wananchi walikuwa wameongelea kabla hiyo hotuba.
Naam.
Lakini leo nilichukua kalamu yangu na kadi ile nilipewa, ile invitation card, nyuma yake nilikuwa nataka kuandika ni nini hasa rais anaweza akaambia Wakenya kulingana na zile vitu ambayo saizi ni wananchi wanaitarejea ndio angalau au wapate afueni kwa maisha hii ambayo imekuwa ngumu.
Naam.
Rais alianza hotuba yake na Kama kawaida, vitu ambaye alikuwa ametuambia na vitu ambaye wakati alikuwa ameanza ofisi siku ya kwanza alikifanya. Wakenya wanatarajia kitu ya saa hizi, hawataki kujua historia ni nini ambayo ilikuwa imefanywa na serikali. Lakini Wakenya sahi, wakati wa sahihi, kuna shida ya maisha ngumu ya hali ya ngumu ya maisha.
Hali ngumu ya maisha.
Sahi kuna shida ya mambo ya mafuriko umeiona. Kuna mambo ya corruption ambayo juzi tu Auditor General na budget controller alikuwa ameshangaisha Wakenya akiwa anaongea na wabunge huko. Kuna hii dharura ambaye Wakenya askari wa Kenya, polisi wa Kenya wanataka kupelekwa Haiti, na sisi yenyewe security yetu hapa ndani haiko sawa. Ni hizo vitu ambaye sisi tulikuwa tunatarajia rais aambie wananchi.
Naam. Hai.
Sababu ni moja tu, kwamba kitu ambaye tulikuwa tumeambiwa wakati kulikuwa na Mashujaa Day. Kwa mfano aliongea juu ya, alianza na actually speech yake alianza na ile the six judges alikuwa ameappoint, akafuatilisha independence ya polisi, akafuatilisha judiciary na kuongezea hawa rasilimali, na akasema UHC, Universal Healthcare. Lakini ukiangalia vizuri, hizo ni vitu ambaye already tulikuwa tumeambiwa, ni vitu tunaona zilikuwa. Uhuru wa judiciary na uhuru wa polisi kwa sheria iko ndani.
Naam.
Kwa hivyo kama kulikuwa na shida fulani ambayo haikuwa imetimizwa na alikuwa amefix, hiyo ni sawa.
Naam. Naam. Naam.
Lakini ile kitu tulikuwa tunatarajia ni kwamba rais angetuambia vizuri mambo kuhusu vile maisha ya common mwananchi ingebadilishwa.
Sijui kama Luchetu Likaka, wewe semi zako zipi? Uliridhika na ile hotuba ama vipi?
Dadangu, mimi siwezi sema kwamba kuna tofauti na lile nilitarajia, kwa sababu unapomsikiza rais kwa hotuba zake za awali wakati tuna sherehe za kitaifa na leo, huenda kuna tofauti kidogo sana. Aliweza kuzingatia katiba vile inavyotakikana kwamba ahutubie taifa na aweze kuwasilisha ile state of affairs kwa maswala kadha wa kadha, ambapo wengi hawatafurahia kwa sababu wale weledi wamemsaidia rais kuandika ile hotuba wamejaribu kutumia lugha nyingi nzuri sana, lakini matunda hayapo, kwa sababu mwananchi wa kawaida anatarajia matendo wala si ahadi.
Naam.
Na tumeona kwamba rais ameendeleza tena hali ya ahadi ambazo zimekuwepo na ambazo hazijatimizwa. Wengi walitarajia kwamba yale masuala ambayo alikuwa amesema atayatenda kwa siku 100 na hakutimiza, je, anashughulikia vipi? Masuala ambayo yanakumba wananchi wa Kenya kwa sasa na pengine amemkwepa rais ni kwa sababu ameona swala kwa mfano la kawi ambalo hakushughulikia.
Naam.
Ameshughulikia hasa upande wa kilimo na mageuzi ambayo yanafanyika katika sekta mbalimbali, na unaona sekta zote ziko na tatizo kwa sababu zina mageuzi makubwa ambayo hayaleti matunda ipasavyo, na huenda pengine mwananchi atatarajia kwamba matunda ya hotuba kama hii na mikakati ya serikali itachukua muda kabla mwananchi kuweza kufikia nafasi ya kuona kwamba ndio rais alinena haya. Na pengine niseme kwamba ametimiza wajibu wake, lakini hajaridhisha mwananchi wa kawaida kulingana na matarajio kwa hotuba ya leo.
Lakini amegusia swala la unga. Sijui akasema kwamba unga sasa paketi imeshuka bei kutoka shilingi, amesema kutoka kama 200 hivi na 40 hadi 140. Kisha pale pale akakariri mambo kama vile mikakati kama vile mbolea, kupunguza bei ya mbolea. Tunajua kwamba ni mojawapo ya zile ahadi alikuwa amegusia sana wakati wa manifesto yake na vile vile hotuba yake ya kwanza. Sijui kama wewe kwa mtazamo wako hicho kitamgusa mwananchi wa kawaida, pengine hii itasaidia kivipi ikizingatiwa kwamba hakugusia vile alivyotaja Likaka swala la mafuta kwa mfano, na mafuta ndio yanaathiri bei ya kila kitu. Utapokea vipi pengine mduara wa aina hiyo?
Asante sana. Kwa kweli mwananchi ni sharti aweze kujihisi na aweze kujihisi kwamba maisha yamebadilika, gharama ya maisha imeenda chini. Sio mambo ya kuelezwa.
Naam.
Hatufai kuelezwa kwamba bei ya kitu fulani imeenda chini
Naam.
ama bei ya mbolea. Ni yule mwananchi, the common mwananchi ambaye anapaswa kutoka kwa streets, atoke pale barabarani na aseme kweli najimudu zaidi. Maisha yamebadilika tangu mwaka uliopita ama tangu serikali hii ichukue watamu. Ninahisi kwamba maisha Yamekuwa afueni. Lakini unapotazama kwamba rais atakuja kusema kwamba kitu fulani imepungua, labda ni unga nini, lakini yule mwananchi hasikii na hashuhudii mambo hayo. Maana kuna speeches ambazo tunafanya ama rais atafanya, atapeana pale speeches ambazo ni political, ni kujaribu kuonyesha kwamba tuliahidi watu namna hii, tumefika mahali fulani, ni sharti tueleze jambo fulani kulingana na yale mambo ambayo tuliahidi. Lakini substantively ama kwa kweli unapojaribu kuzingatia yale mambo ambayo mwananchi anapitia, unapata kwamba hakuna afueni. In fact unapata kwamba gharama ya maisha hapo awali na hivi leo ni tofauti.
Tofauti sana.
Gharama ya maisha imeenda juu, mambo ya mafuta jinsi ambavyo umezungumzia imeenda juu. Sasa haya ndio yale mambo ambayo rais anapaswa kuwa anatafakari, anayazungumzia, anasema kwamba tangia kesho ama tangia leo usiku bei ya mafuta itashuka kutoka pesa fulani hadi pesa fulani. Bei ya vyakula leo hii ninasema kwamba inapungua leo hii hadi mahali fulani, lakini sio mambo ya kesho kutwa, mwaka ujao, mwezi ujao.
Angesema kama hayo.
Hizi ni promises ambazo zilipeanwa pale kwa katika ulingo wa kisiasa wakati wa kampeni na kupitia kwa manifesto ile ambayo kila chama kilikuwa nacho.
Naam.
Lakini unapopewa watamu sasa wa uongozi, sasa ni sharti ile manifesto ifanye kazi, kuonyesha kwamba niliwaahidi haya na ndio haya ambayo tunazungumzia. For example, swala la kuapisha wale majaji kweli ni sawa, lakini halimsaidii Mkenya wa kawaida. Wale majaji waliapishwa wakaenda kwenye Court of Appeal, that is good. Lakini je, chakula kwa meza ya Mkenya wa kawaida itafikaje katika bei ambayo anaweza akajimudu?
Tafikaje?
Hiyo ndo swali.
Hiyo ndio swali.
Right? Nadhani rais alikuwa amechezea akili ya Wakenya kwa kuonyesha kwamba alifanya vitu mingi, lakini ukiangalia ile kitu yeye ali list, hiyo list yake ukiangalia vizuri, aliongea mambo ya support ya agricultural producers or sector, aliongea juu ya flour, maize flour, aliongea juu ya fisheries landing sites, aliongea juu ya beach management unit, kahawa, fish processing in Mombasa, hizo zote alikuwa amesema, lakini kuna wakati maneno ikatoka kwa mdomo yake, naye baadaye akarudisha akasema we are living large beyond our means, wakati alikuwa amesema, na tulikuwa tunatarajia saa ile alisema hivyo aongee juu ya now that we are living beyond our means, then tunakata expense yetu namna gani?
Kahawa. Naam.
One. Number two, tukikata hii expense, hiyo expense ambayo imekatwa ipelekwe iwekwe izibe ufa fulani, ndio angalau maisha ya wananchi, maisha ya inaitwa nini, price ya chakula, hizi vitu zipungue. Ukiangalia vile alifanya vitu mzuri mzuri alisema, lakini above all aliinsist kwamba hata kama Wakenya wako na shida mingi na tunajua hiyo pia iko, lakini njia ambayo tumechukua inamaanisha kwamba baadaye tutakuwa na nafuu. Lakini ukiangalia Mkenya ya kawaida, kesho ya, no, ya kesho haipo because ya leo hauna ya kukula.
Hataki kuambiwa kesho.
Kuna watu leo hawakuli, kuna watu wametolewa manyumba zao na floods. Kwanza Northern Kenya imekuwa flooded completely, na unakuta watu hawana manyumba, ile chakula hawana chochote, hakuna chochote wako naye, ugonjwa sahii inaanza. So inamaanisha kwamba saizi yeye angeangalia kitu ambaye inafaa mwananchi wa kawaida asikie na ambaye amwambie kwamba hivi ndio vile tutafanya. Kwa mfano, angeangalia mambo ya mafuta. Tunasikia, tuliambiwa nje kwamba waziri ambaye anasimamia mambo ya mafuta alisema mafuta itafika 300 lita moja.
500.
Sasa ikifika 300 lita moja na mafuta ndio ile kitu ina control economy yetu yote, inamaanisha nini hiyo?
Itakuwa.
Na rais angesema tunajua tuko na hiyo shida, lakini kwa vile sisi ni serikali na tuko na jukumu ya kuangalia interest ya wananchi, hivi na hivi ndio tutaifanya, ndio angalau ibaki bei vile iko saizi. Hata saizi haiko kidogo, lakini angesema hatuwezi kubali iongezeke, hiyo pia ingeleta nafuu kidogo. Ya pili, Tunakuta kuna mambo ya corruption ambayo ilikuwa imeanikwa sana na Controller of Budget na Auditor General.
Naam.
Na yeye akiwa amesema yeye ataangalia mambo ya corruption. Sasa ile aliongea juu ya mambo ya corruption, akaongea tu kidogo tu na akavuka.
Naam.
Alisema tu reform restructuring ya KEMSA. Na alisema tu corruption sisi hatuwezi kubali. Lakini ukiangalia vizuri, wewe mwananchi wa kawaida, ni nini unataka kusikia? Moja, unataka kujua mali hii, rasilimali ambayo serikali imetekewa inaendanga wapi?
Naam.
Kama imeibiwa ni nini serikali ina jukumu gani serikali inachukua, naambia wewe umeiba rasilimali ya serikali ulete. Kuna kitu moja tu alituambia ambaye kidogo imetufurahisha.
Bila shaka.
Ni nini? Alisema tulikuwa tumewachiwa deni mingi, lakini kwa vile tulipitia hali ngumu tukafanya nini, Wakenya wapitia hali ngumu, lakini sasa tutailipa ile Eurobond ambaye ingetuletea shida Kenya, na hiyo yote tutalipa mwisho wa mwaka huu. So hiyo kidogo inaleta nafuu, lakini tunajua kama bado tunachukua zingine na tunalipa hii because hii imechua wakati yake imefika, lakini tunajua kwamba serikali bado wanachukua deni nyingine mpya ambayo wanangojea pia imachue wakati ambaye ujao. Hizo zote ni kitu ambaye sisi tungependa kujua.
Pengine Luchetu, tukisalia kwenye hiyo hoja, kwa Mkenya wa kawaida unapomwambia kwamba utalipa lile deni la Eurobond ambalo lilikuwa limachue mwaka ujao, shilingi za Marekani bilioni 2, amesema kwamba atakuwa ameanza kulipa kiasi chake mwishoni mwa mwaka huu. Haya ni matunda. Je, Mkenya atayahisi vipi? Mkenya atafaidika vipi? Huyu ni Mkenya ambaye hata ile pengine sukari ya shilingi 100 ama shilingi 50 hawezi akamudu. Hebu mweleze Mkenya huyu anapoambiwa kwamba Eurobond itaanza kulipwa ama mkopo utaanza kulipwa, atanufaika lini pengine?
Dadangu, inakuwa vigumu sana kuweza kumridhisha mwananchi wa kawaida kwa sababu haelewi vile deni ilipokuja na vile litalipwa. Mwananchi wa kawaida anatarajia maswala ambayo yanamfinya kwa sasa yaweze kuzingatiwa. Na tatizo liliopo kwa sasa ni kwamba serikali yetu imekuwa na msingi wa kupeana ahadi nyingi sana. Na msingi uliopo ni kwamba mwananchi anapoteza imani kwa sababu kila wakati wanahaidiwa kwamba kesho kesho kutafanyika. Ingekuwa vyema kwamba rais ama wale ambao ni wandani wa rais waweze kumweleza kinagaubaga na kwa vile anaelewa, washughulikie masuala ambayo yatamsaidia mwananchi wa kawaida kwa sasa, ile tunaita short term, ili mwananchi wa kawaida aweze kusikia kwamba ndio serikali iko mamlaka na haya ndio mikakati ambayo imeweka kushughulika. Wanapolipa lile deni, kwa nini gharama zingine zinaongezeka? Kwa sababu likuwepo na tofauti kwa wapi? Kuna miradi fulani ambayo serikali huenda pengine ifunge ama isimamishe kutilia maanani kwamba tuko na deni, ili wazingatie yale ambayo yatasaidia mwananchi wa kawaida kujinasua kwa sasa. Na hapo naona kwamba serikali pengine imefeli upande ule, kwa sababu miradi mingi ambayo hatujaweza kutekeleza, miradi nyingi ambayo inafanya na wakatuzi zingine hazijaendelea. Kule kaskazini kwa sasa kuna mafuriko. Vipi tutaweza kushughulikia masuala ya chakula, neti zile ambao wanahitaji, yale ambayo mwananchi wa kawaida atahisi kwamba serikali ipo karibu na yeye. Wale ambao wamezalisha haya mahindi, je, watapata bei nafuu? Wale ambao wamezalisha maziwa watapata bei ambayo ni nzuri, kwa sababu serikali iliahidi kwamba bei ya maziwa itakuja shilingi 40 ama shilingi 60 pale. Kwa nini haya masuala serikali haija kuyatilia maanani na rais ayazungumzie kuona kwamba haya ambayo yanamfinya mwananchi wa kawaida basi yameshughulikiwa, na baadaye wahaidi yale ambao wanajua kwamba watapanga. Shida iliyoko ni kwamba serikali imefanya mambo mengi kwa pupa, na katika hiyo hali imekuwa vigumu kumridhisha mwananchi wa kawaida, na ndio unaona mwananchi wa kawaida hata wale ambao wenye kwa ile serikali yenyewe wanalalama kwamba hapa hatuendi vizuri.
Na twendi vyema.
Yeah.
Amesema atawapatia majokofu ya kuweka maziwa yao pale. Amesema ataweka zile dryers.
Dadangu, bado ni zile ahadi tu, bado ni zile ahadi tu, bado ni zile ahadi.
Ni mikakati tu amesema atafanya.
Cha msingi sasa hivi ningeomba rais aache ahadi, azingatie mawili matatu ambaye atafanya kunasua taifa hili, hasa mwananchi ule ambaye mwenyewe alisema ni bottom up. Kama ni ile hali ya bottom up, mbona hawa wa China hatuoni kwamba wakizingatiwa? Huyu wa China anatumia mafuta taa, bei yake iko vipi? Hiyo hali ndio nataka kuona serikali izingatie, hata wakati wanapofanya ile State of the Nation Address, ndio kisheria, lakini kuna yale ambaye ni muhimu na ni vyema serikali izingatie.
Naam. Kuna swala ambalo limekuwa vinywani vya wengi hivi karibuni, swala la ushuru.
Na haswa huu ushuru ambao sasa unazingira ile wizara ya uhamiaji. Tunajua kwamba mahakama ndio imesitisha kwa muda baada ya Mkenya mmoja kuelekea mahakamani pale maeneo ya Nakuru. Lakini ushuru wa aina hii, ushuru kwa vitambulisho, ushuru kwa pasipoti, ushuru kwa mtoto anayezaliwa akiwa katika mataifa ya ughaibuni kwa mfano, ushuru wa aina hii, ushuru katika kituo cha uwanja wa ndege mfano. Sijui mbona swala kama hili vile vile wengi walitarajia pengine ataligusia, pengine alete mzaha mzaha kidogo, lakini awaondolee mzigo. Na kwa nini swala hili linaibuka? Kwa nini hakugusia swala kama lile kwa mfano? Unadhani ni kwa nini?
Tulistahili kama Wakenya tulistahili kabisa kusikia mwenyewe alijiita Bwana Zakayo. Tulistahili kabisa kusikia Bwana Zakayo mwenyewe akisema, akizingatia kabisa mambo ya ushuru, akieleza Wakenya ni kwa nini serikali imeamua kuchukua mkondo huo wa kutax Wakenya karibu kwa kila kona.
Naam.
Lakini na pia kusikiza ile sauti ya malilio ya Wakenya, kile kilio, na kusema kwamba nimesikia kilio chenyu, lakini ni sharti tufanye mambo haya kwa ajili either ya kuleta services kwa wananchi ama kwa ajili ya kuinua maisha ya wananchi.
Naam.
Tunafanya vitu hivi vyote hivi kwamba maisha ya yule Kenya wa kawaida ahisi kidogo maisha mbadilika, lakini hakuzungumzia. Na unapata kwamba ndio swala ambalo linawakera Wakenya kabisa. Kwa maana wakati unaongeza ile taxation, unaongeza ile ushuru na mshahara uongezeki, na mahitaji ni yanaongezeka, ama ni yale yale lakini yanaongezeka, unapata kwamba Mkenya wa kawaida anaumia zaidi.
Naam. Naam.
Lakini sasa kama serikali na rais mwenyewe katika the state of the nation address ambayo kikatiba ni sawa, ile sharti haja azungumzie, lakini ikiwa haulengi na uzungumzi na wafikii wale watu ambao unapaswa kuwafikia, ambaye ni Mkenya, ajue ni kwa nini mambo ya ushuru yameongezeka all of a sudden, ni kwa nini tuko kwa shida hii ya ushuru. Ikiwa umwelezi, basi unapata kwamba ile state of the nation address haijalenga yale mambo ama matakwa ambayo imewekewa pale. Ndio.
Naam, bila shaka mtazamaji, ndio baadhi ya yale maswala ibuka kwenye hotuba yake ya rais hapo ama pale katika bunge la kitaifa. Mtazamaji, kumbuka mabunge yote mawili, bunge la seneti na lile la kitaifa, yalikuwa kwenye kikao kile. Sijui wewe mwenyewe kama umeridhika na ile taarifa, sijui ulikuwa unataka yapi yazingatiwe ama yaangaziwe pale kwenye ile hotuba ya leo. Unaweza zungumza nami kwenye mtandao wa Twitter @swakesho_KTNewsKE. Kwa sasa nataka tuelekee mapumzikoni, lakini tukirejea vile vile tutakuwa tunazamia zaidi baadhi ya masuala mengine yakiwemo mfano swala zima la ile Hustler Fund. Pengine hiyo hazina wewe imekufaa vipi, ama huenda ikawa pengine tunakodolea macho pengine swala lingine mbele yetu, swala kubwa ama swala tata. Haya, tuelekee mapumzikoni.